Suila Shaabiyu, mwanawachuoni Imam Shaabi aliulizwa. Shaabi kaulizwa na wanafunzi wake, hal li iblisi zaujatun, Ibilisi na maana na yeye ana mke? Shaabi kaulizwa, hal li iblisi zaujatun, Iblisu ana mke? Adam tumeambiwa hapa katika nasi imeonyeshwa kwamba kaumbiwa mkewe, wakaambiwa yeye na mkewe, kuleni mnachotaka ila msikaribie mti huu. Je, huyu Ibilisi naye anaye mke? Muulizaji kauliza. Qala, akasema Shaabi, dhalika irsun lam ashhaduhu, harusi hiyo mie sikushuhudia. Maana wanafunzi nao wana matatizo, wengine wabunifu, unapata maswali ajabu ajabu ajabu. Sasa shehe kauliza, humu kwenye maandiko hajatajwa mkewe Ibilisi. Mwanafunzi kabuni swali, anamuuliza shekhe, je, Ibilisi ana mke? Shekhe akajibu, hiyo harusi mimi sikuhudhuria, sijui. Maana utauliza mwingine jina lake alikuwa nani? Swali huzaa swali vile vile, swali likijibiwa yanazaliwa maswali mengine. Jawabu ya shekhe akasema, dhalika irsu lam ashhadu, hiyo harusi mimi sikuishuhudia. Kwa hiyo alikuwa hataki kuulizwa maswali kwenye anga ambayo haijatolewa ufafanuzi, Qur'ani haijasherehesha. Qala thumma qara'tu qawlahu ta'ala, akasema kesha nikasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni. Yani qala, kasema muulizaji wa swali, kauliza Ibilisi ana mke? Muulizwaji akasema hiyo harusi mie sikuwepo, sikuishuhudia. Muulizaji asema kwa sababu nakuta kwenye Qur'ani Allah anasema nyinyi binadamu mnamfanya Ibilisi na kizazi chake ndo vipenzi kuliko mimi. Sasa hichi kizazi chake kimetoka wapi? Adam tunajua kizazi chake kinatokana na mkewe Hawa. Huyu Ibilisi kizazi chake kinatoka wapi? Ndio maana kauliza swali la mke wa Ibilisi, kizazi chake kimekujaje? Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduun, nyinyi binadamu mnamfanya Ibilisi na kizazi chake ndo vipenzi kuliko mimi, hali ya kuwa mnajua nishakukaririeni huyu ni adui yenu, bado mnampenda tu, bado mnamfuata tu. Bisa lidhalimina badala, madhalimu wamefanya mbadala mbaya sana, wakukataa kufuata ya Allah wakayapenda ya Ibilisi, hali ya kuwa ni adui yao. Sasa huyo Ibilisi hichi kizazi chake kakipata wapi? Ndo kusudio la muulizaji. Faalimtu annahu la yakunu lahu dhurriyatan illa min zawjatin. Muulizaji anamfahamisha shehe, sijui kamuona kahamaki, akamwambia hiyo harusi mimi sijui. Akamwambia nimekuta aya shekhe inasema mnafanya huyu Ibilisi na kizazi chake ni vipenzi kuliko mimi, hali ya kuwa ni maadui zenu. Nilipoiona hiyo aya, faalimtu, ndo nikajua mimi, annahu la yakunu lahu dhurriya, hawezi kuwa na kizazi huyu illa min zaujatin, isipokuwa lazima awe na mke. Sasa wewe ushajua alikuwa na mke kazaa naye, tena unauliza nini? Fakultu, ndo maana nikasema fakultu, nikasema naam. Huyu shekhe sasa alipofafanuliwa kiini cha swali ndo akamalizia kusema naam, ndiyo, na yeye kaumbiwa mkewe. Kwa hiyo Adam kaja hapa na mkewe na Ibilisi akaja na mkewe. Adam kaumbwa peke yake, kutokana na yeye akapatikana mkewe, na Ibilisi naye kwa sababu ana malengo ya muda mrefu kapatishiwa mkewe vile vile. Kwa hiyo Adam anazaa na Ibilisi anazaa. Kwa leo inshallah tufikie hapa. Kesho tutakuja kuondokea kwenye darsa ijayo, yani tutakuja kuondokea kwenye aya ya 34, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Tutakuja kusoma darsa inayokuja. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.